Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na gavana wa Machakos Alfred Mutua wanaendeleza kampeni, kila mmoja akitaka kuonyesha ubabe wake wa kisiasa katika eneo la Ukambani. Wawili hao wanapigania kuchukua hatamu za uongozi wa eneo. Wanachama wa Wiper wakiongozwa na katibu mkuu Hassan Omar na seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Jr walielekeza kampeni zao eneo la Masongaleni, hii ikiwa ni sehemu ya Kibwezi katika kaunti ya Makueni, ili kumpigia debe mgombea wa chama hicho kwenye uchaguzi mdogo wa wadi hiyo hapo kesho. Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Wanasiasa wa chama cha Wiper wakiongozwa na katibu mkuu Hassan Omar na seneta Mutula Kilonzo Jr walitua eneo la Masongaleni kwa kishindo, lengo kuu likiwa kudhihirisha umaarufu wa chama hicho katika eneo la Ukambani na kumpigia upatu kinara wao Kalonzo Musyoka, kando na kumpigia debe mgombea wao wa wodi ya Masongaleni Kanali mustaafu Philip Mumo.
Mimi nilipoambiwa ati Masongaleni Chap Chap akiwa amefadhiliwa na Jubilee anakuja kubabaisha jimbo la CORD, nilisema nitawacha ile shughuli tuje kupambana naye. Na akiambia hichi kihori cha Chap Chap na Jubilee hawawezi manuari yetu ya CORD. Wao wanaoga katika mito midogo, sisi tunaoga katika bahari kubwa.
Ukambani imekuwa chini ya ushindani mkali kati ya Kalonzo Musyoka na gavana wa Machakos Alfred Mutua, ambaye ameonekana kuasi sera za chama chake Wiper na kumuidhinisha mgombea wa chama cha Tip Tip kinachohusishwa na mwanasiasa Kalembe Ndile aliyejiunga na vuguvugu la maendeleo Chapchap, hatua iliyochochea tofauti baina ya wafuasi wa Kalonzo na gavana Mutua.
Kuna wengine wanasema bado watakuwa marais. Kalembe Ndile na wenzake, ikiwa ni chama cha TIP na Maendeleo Chapchap, tunasema vitu zifanyike sasa, sio kesho.
Msiwe na zile tabia za vigeugeu, asimamaye mtege. Kila mwenzenu akisimama unataka kumtega. Mkitega Kalonzo Musyoka, mimi nawaambia huenda urais ukaja pwani kabla hujafika Ukambani.
Wiper inadai kwamba gavana Mutua amekuwa akitumiwa na serikali ya Jubilee kuvuruga kura za Ukambani, na hatua ya gavana Mutua kumuunga mkono mgombea wa Tip Tip kwenye uchaguzi mdogo wa Masongaleni wameitaja kuwa njama ya Jubilee kumpiga vita kisiasa Kalonzo Musyoka.
Ukiona wao ni Jubilee, hakuna kitu inaitwa Tip Tip. Hakuna huyo Tip Tip bahari yake ni ya maji mafupi. Mabahari yake huwezi ogelea. Huyo ametumwa na wengine kuja kukoroga jamii ya Wakamba.
Tip tip, chap chap, chaf chaf zote pamoja. Sisi hatutakubali upuzi yao. Wakuja kuleta pesa kidogo kidogo hapa, ile wameiba Eurobond, pesa kidogo kidogo hapa, badala ya kutengeneza mabarabara mnakuja unaadaliwa na pesa kidogo, wakuja na barabara ya Eurobond ndio tujue kweli hao ni wanaume.
Pesa inatumana na chap chap chep chep chip chip chupu chupu chapacha tip tip tapa tapa te te. Sawa, mkule, sisi tutasema pesa haiwezi kutosha mtoto wetu Kalonzo Musyoka.
Uchaguzi mdogo wa wodi ya Masongaleni umefasiriwa kuwa kinyang'anyiro cha farasi wawili, chama cha Wiper na kile cha Tip Tip, na wadadisi wa kisiasa wamedokeza kuwa ushindani ni baina ya Kalonzo Musyoka na gavana Alfred Mutua, ambapo matokeo ya uchaguzi huo wa hapo kesho yatatathmini pakubwa ni nani mbabe wa kisiasa za eneo la Ukambani. Jeff Kirui, KTN News.
Vijana katika kijiji cha Kavutiri sehemu ya Embu ya Kaskazini wameombwa kutojihusisha na unywaji wa pombe haramu na badala yake kutafuta mbinu za kujikimu kimaisha. Haya yalisemwa wakati wa mazishi ya mmoja wa wanajeshi aliyefariki wakati wa shambulizi huko Somalia mwezi jana. Francis Mtalaki na maelezo kamili.
Biwi la simanzi lilitanda katika kijiji cha Kavutiri, kaunti ya Embu, wakati wa mazishi ya mmoja wa wanajeshi waliofariki katika shambulizi la kijeshi la Elade huko Somalia mnamo Januari 15.
Nitazitunza njia zangu.
Familia, jamaa na marafiki pamoja na wale waliofanya kazi kwa karibu na marehemu Martin Muturi walimtaja kama kijana mdogo aliyependa amani na kujitolea kulinda taifa lake, kando na kuwa mpole na mpenda watu. Marehemu alijiunga na jeshi mwaka jana tu akiwa na umri wa miaka 24.
Shujaa wetu Martin, we should not mourn but we should celebrate Our hero.
Alikuwa shujaa kwa kanisa. In fact, mama yake is a relative. Aliniambia the first time Martin alikuja kutoa shukurani zake ni wakati alikuwa nursery school. Na amekuwa na huyo mtindo mpaka kifo chake.
He paid the supreme sacrifice, his own life, for peace in Somalia, for peace in Kenya, so that you can walk around happy, feeling secure.
Kando na hayo, vijana katika mtaa huu wamelaumiwa pakubwa kwa tatizo la unywaji pombe haramu na kuomba kuchukua mfano wa vijana ambao ni vielelezo vyema ili kujikuza kimaisha na kuwa wachumi.
Iko vijana wengi sana, kazi yao tu ni kunywa pombe mbaya, kukula vitu mbaya mbaya, na wanapoteza wakati yao ya muda wa maisha yao. Huyu kijana alijitolea akasema kwamba mimi nitafanya kazi ambayo nimeitikia, na kafa akifanya hiyo kazi yake. Hebu tujiulize, sisi vijana tuko hapa, wakati tunakimbizana na pombe huko mbaya mbaya na vitu mbaya mbaya, tunaharibu maisha yetu. Why can't we also sacrifice ourselves so that we are able to succeed fully in what we do or what we know? Because the sky is not the limit. The limit is in your mind.
Hadi sasa serikali imesalia kimya kuhusiana na familia ambazo zimedai kutowapata wapendwa wao, huku kambi hiyo ya El Adde ikisemekana kufungwa. Francis Mtalaki, KTN News.
Jijini Kisumu, jamaa mmoja kwa jina la Philemon Awando amejipatia nafasi ya ajira baada ya kumpigia kelele Rais Uhuru Kenyatta alipokuwa kwenye ziara yake sehemu hiyo siku ya Jumapili iliyopita. Ujasiri wake ulimpa fursa ya kuzungumza na Rais Uhuru Kenyatta ambaye amemwahidi kumpa nafasi ya kazi. Victor Ogale anaarifu kwa kina.
Akatoka kwa gari yake na hiyo peddling ya juu, akaanza kuongea, akaongea, akaongea. Sasa vile alimaliza speech yake, akakwenda kuenda, ndo kuna watu wakaanza kumsalamia salamia, nikaanza kushout na jina yake nikimuita rais, rais, karibu mara tatu nne, ndio akaangalia nyuma akanifanyia hivyo, akaniita.
Jumapili wiki hii, wakati wakazi wa Kisumu walijitokeza kumsikiza Rais Uhuru Kenyatta, Philemon alikuwa na nia tofauti.
Nikamwambia tu first nikasema Uhuru Kenyatta, akaniambia, "Please don't call him like that, I refer to him as the president." Then nikamwambia, "I'm very sorry, I'm very sorry." Ndio akaniambia, "Okay, just stay in the line, he'll get in touch with you." Nikamwambia sawa. After a few minutes nikasikia sauti ati, "Habari, habari Mr. Philemon." Mzuri sana, mzuri sana. Nikasema, "Yeah, the president, the president." Nikasema hii sauti najua hii ni ya Uhuru rais. So ndio akaniambia, akaanza kuniuliza, sasa ile ulikuwa unasemaje? Nikamwambia, "Mzee, mimi niko na shida."
Philemon aliye na shahada ya ustawishaji jamii kutoka chuo kikuu cha St Paul's hajafanikiwa kupata kazi kwa mwaka mzima tangu ahitimu. Philemon ambaye anaishi chumba hiki mtaani Obunga na rafiki yake anatuelezea kuwa alikosa usingizi usiku huo wa Jumapili.
Nilikuwa nimebeba simu, nilibeba simu hiyo day mzima. Nilikuwa hata nilikuwa nalala kwa nyumba, nilikuwa nimebeba simu kwa mkono. Ndio nimeweka vibration peke yake. So nilikuwa nimeweka, mtu ananipigia, nikasema hii namba hapa Kisumu hii maybe. So ndo baadaye vile nilipata hiyo namba, nikaangalia namba kwanza mara pili. Nikasema hii namba si ya kawaida.
Ni pahala hapa ambapo Philemon alipokea simu kutoka ikulu ya Nairobi, simu ambayo anaamini itamnasua kutoka kwa maisha ya upweke na uchochole, na kwani alipata fursa ya kuzungumza naye Rais Uhuru Kenyatta. Baada ya simu hiyo, alielekea mtaa wa Nyawita kwa wazazi wake kuwafahamisha kilichojiri. Mamake Philemon ni mwalimu wa shule ya msingi jijini Kisumu na anasema hakuamini aliyoyasikia.
I screamed, "Philemon, are you telling me the truth? Me, I've never even stepped near the president. Where did you find him? I've never stepped. Are you telling me the truth, Philemon?" He laughed. "Mommy, why do you think I'm joking? My friends will tell you. I just got carried. When I saw him, I carried up my hands. And I told Raisi, welcome to Kisumu. Raisi, welcome to Kisumu." Then he called me.
Ambapo hata yeye akipata hiyo chance ni opportunity yake. Tunaona akienda mahali akikam akituma kitu kwa base, sisi kama boys tutajienjoy. So ambapo tunashukuru president na tunaona tuko na yeye. Yeah.
Kwa kikundi hiki cha vijana kwao watasalia daima dawamu na furaha, kwani mmoja wao amepata fursa ambayo wengi hawajapata maishani. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Kisumu.